Hakuna dini ambayo imemtukuza mwanamke kushinda dini ya Kiislamu. Hakuna. Wala hakuna mila, wala hakuna mfumo wala nidhamu ya aina yoyote. Haya yote yaliyokuja na yanayozungumzwa ni maneno ya porojo. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuzungumza juu ya huququl mar'a kama Uislamu ulivyozungumza juu ya huququl mar'a. Hawa wote wanaozungumza lugha ya kwamba eti wanawatetea wanawake, wakatuwekea siku yaitwa Women Day, siku ya wanawake, sijui wanafanyaje katika siku hiyo wanawake, sijui wanafanywa nini. Kuna siku ya wanawake, maana yake ndio nini? Haieleweki. Kuna Mother's Day, sijui kuna nini day, maneno ya porojo ya upuzi, hayana maana yote. Maneno yaliyo na maana ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni uharriju haqqa ad-dha'ifain al-yatim wal mar'a. Maneno haya wapelekewe wa magharibi, watu wa magharibi wanaojidai kwamba wao wanawatetea wanawake, women's right, women's right, waambiwe hakuna aliyezungumza kuhusu women right kuliko Qur'ani na kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msijaribu kutubabaisha kwa vineno vyenu hivi hapa na pale, eti sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna nini. Hizi ni njama, ni maneno ambayo urida min waraiha albatil, ni maneno ambayo nyuma yake kuna pazia imewekwa, nyuma yake kuna batili imefinikwa, imefichwa. Imekusudiwa wanawake watoke, wanawake wajaribu kuwa na wao kadhalika free, wanawake wajaribu na wao pia watoke watangamane na waume na kadhalika na kadhalika. Mambo mengi yamefinikwa na pazia ya women's right, haki za wanawake. Haki gani ambayo Uislamu haukumpa mwanamke? Katika mtazamo wa watu ambao fikra zao zimekwenda kombo, zimeponyoka katika njia ya usawa, wakaona kwamba yale yaliyowekwa na Uislamu juu ya mwanamke ni ugandamizi. Lakini uhakika na ukweli wa kwamba yale yaliyoletwa na Uislamu kwa mwanamke ndiyo hifdhi na riaya. Yote yaliyokuja nao Uislamu juu ya mwanamke yamekusudiwa mwanamke kuhifadhiwa, mwanamke aheshimiwe, mwanamke apewe hadhi yake, ajulikane kwamba huyu ni kiumbe anayestahili heshima, huyu ni kiumbe anayestahili kupewa haya, ni kiumbe anayestahili kupewa cheo chake ambacho Uislamu umempa. Baada ya kuwa jahilia ilikuwa inamuona kwamba ni kiumbe cha shahwa, ni kiumbe cha kufanya starehe peke yake. Mwanamke alikuwa hana hadhi yoyote, hana maana yoyote inda aljahiliya illa hadha, hiya khuliqat lishahwa liqada'i shahwati rijal. Ndivyo walivyokuwa wakiona wanaume wa jahilia. Uislamu ukaja ukarekebisha haya yote.